Kwanza tunamshukuru Mungu, tumekuwa na semina nzuri ya baraka ambayo imekusanya wanawake katika kanisa letu la Mahali Tanga. Na tumeona Mungu ametuzungumzia kwa habari ya msamaha na kwa habari ya uongo wa shetani. Na Mungu amesema nasi sisi wanawake. Kwa kifupi, labda niseme hivi kwa wanawake wengine, sisi wanawake tumeitwa katika kumtumikia Mungu. Na semina kama hizi zinaleta uamsho katika mioyo yetu kuendelea kumtumikia Mungu. Wakati wa zamani tumekuwa hatupati semina kama hizi, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, kumekuwa na mwamko wa kanisa letu kuona pia mwanamke ni mtumishi naye anaweza kumtumikia Mungu. Na ndio maana tumekuwa tukiandaliwa semina ambazo zimeendelea kutujenga na kuwainua wanawake kutoka chini, kuwainua na kujitambua kwamba wao pia ni watumishi wa Mungu na wanaweza kumtumikia Mungu katika vipindi hivi.
Jina langu ni Rachel Njeri na mimi ni missionary hapa Tanzania, tukiwa na mume wangu Mark na watoto wetu, na tuko chini ya kanisa ya FPCT, pia tuna kituo cha watoto. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii semina ambayo Mungu ametuwezesha kuwa nayo siku tatu. Imekuwa ni semina nzuri sana. Wamama wamekuja kutoka Maraba, kutoka Pangani, kutoka Muheza, wengine wametoka Pongwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu kila mama naamini maisha yake yamebadilika. Naamini kila mmoja ametoka hapa na kitu ambacho kimesaidia maisha yake. Unajua wamama wana nguvu. Wamama ndio wanashikilia kanisa, ndio wanashikilia nchi. Kwa hivyo wakiwa empowered, wakiongezewa hiyo nguvu, basi unakuta mambo mengi yanabadilika hadi nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru sana, na pia tulikuwa na wageni ambao wametutembelea kutoka Uingereza, wamekuja watu 7, na imekuwa ni baraka kubwa sana kwao kuacha kazi zao, familia zao na kuja kutuwezesha na kutubariki na kutufundisha mambo mengi sana sana kuhusu msamaha, kusamehe na kuishi katika msamaha na kumpenda Mungu zaidi. Wamama wameshikilia sehemu kubwa sana nyumbani, kanisani, kwenye nchi, wameshikilia sehemu kubwa sana. Kwa hivyo tunataka wamama wajitambue, wajue hao ni akina nani na waelewe vile Mungu anawapenda. Na Mungu ameweka vitu vingi sana ndani yao. Lakini saa zingine unakuta wamama hajielewi, saa zingine wanajiona ni duni. Kwa hivyo tunataka wamama wawe na nguvu katika kusupport nchi, kusupport kanisa, kusupport waume zao, kusupport watoto. Wamama wajue ni watu wa nguvu sana. Unajua bila wamama hakungekuwa na watu duniani, kwa sababu hao ndio wanabeba na wanazaa. Kwa hivyo wamama wana sehemu ya muhimu sana katika hii nchi yetu ya Tanzania na katika dunia kwa jumla.
We've had here in Tanga to actually see God at work in so many women's lives. Women who probably have never heard some of the concepts about their identity being in Jesus and how there is a way forward from the past. So often people think the past holds them back, keeps them trapped. But Jesus came so that they'll not need to be trapped. And he has given us a whole pathway in the Bible of how to bring restoration and recovery to the brokenhearted. And so as we've journeyed through this seminar, we've seen God heal people as they've forgiven, as they've surrendered to his lordship, as they've learnt who they really are in God, that they're valued, they're accepted, that they're loved, and they're precious, each and every one of us. It's been awesome.
Majina yangu naitwa Naomi Revocatus. Nimefurahi sana kuwepo kwenye hii semina. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa. Kwa kweli ilikuwa ni semina nzuri sana ya baraka. Mungu ametuhudumia kimwili, tumeponywa mioyo yetu. Watu walikuwa wana shida, yani watu wana shida. Watu wamekutana na hitaji la mioyo yao ambao walikuwa wanatamani hata lingekuwa.
Sasa Mungu ametuhudumia hapa, kwa kweli ni neema kubwa. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.